Sio ni mwingine bali ni Harmonize akiwa na Rich Mavoko. Mzigo umetula mshindi design kama hapa. Kwa upande wangu mimi imekuwa ni mpango mzima na imekaa fresh sana. Au vipi? Inakupa ni poa. Nilikwambia humu ndani niko na watu, niko na viumbe vya kutosha kwa ajili ya kufanya makamu zile mbaya mwanzo mwenga mpena mpena tupeperushe bendera. Au vipi? Umeona bwana, inakupa ni fresh sana, inakupa ni poa kwangu mimi ambaye nilikopo niko hapa ndani kihivi au vipi? Nini kitu gani ambacho kinachukua kinafuata? Sio kingine bali niko na msanii hapa ndani. Atajitambulisha yeye ni nani na story nzima, kila kitu kitakopo kiko hapo kwa. Au vipi? Oi, piga kelele, tunaenda hivi ni 2:17 kivingine zaidi.
Leo mjengoni, dakika 0 zijazo tuko na superstar wako, utasikia maendeleo yake na muziki wake katika 1 to 1 interview leo ndani ya nyumba.
Okay, kama ulivyosikia ndani ya nyumba leo mjengoni niko na mtu. Eh bwana, wewe mshikaji.
Yele yele yele.
Niaje mwanangu?
Fresh, mambo vipi?
Oi.
Oi oi.
Niambie mwanangu.
Ah, fresh sana tu mwana.
Fresh sio? Aha, niambie mpango inakaa vipi?
Mpango zinakaa poa fresh sana.
Inakaa poa sio?
Eh.
Michakato inasemaje?
Ah, michakato fresh.
Ni fresh sio?
Eh, sana.
Kwa upande wako karibu sana kwanza ndani ya Swahiba FM 102.9. Hiki ni kipindi kinaitwa Beat Zone na Kijanja au vipi?
Yeah. Yeah.
Nadhani unakisikilizaga sana ukiwa Mambai nini, au sio?
Sana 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 mno na yeah, na smart band.
Mimi ndio Smart Purple Lalila kama hujawahi kuniona. Nimejitambulisha kwako.
Eh, ni of course. Yeah.
Okay, ndio mbaya mwanangu, design kama yaba. Karibu sana.
Asante sana sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Eh bana, mimi kwa jina naitwa RK wa Mauzo. Hivyo yani.
Jina lako official zaidi. Yaani jina lako uliopewa na baba na mama.
Jina ambalo niliopewa na baba na mama ni Rajabu Kiringo.
Yeah. Rajabu Kiringo.
So Kilingo.
Rajabu? Rajabu Kilingo.
So ndo nikachukua ile R kwenye Rajabu, nikachukua Kilingo, nikatoa K pale, ndo ikawa RK, alafu wa mauzo, yani mambo yangu yalivyo mauzo ni unajua ma fashion show kibao sana mno mno mno.
Ndio. Sawa sawa. Au sio? Wewe jamaa mauzo mauzo kinoma noma yani. Yaani muonekano wako wewe ni mauzo.
Yeah.
Najua una feel ile mbaya ulikuwa unasikiliza Beat Zone na Kijanja ukiwa unaifuatilia moja kwa moja. Leo niko na RK wa mauzo. RK sio?
Yeah.
RK wa mauzo niko naye ndani ya mjengo design kama hapa. Hii ndio Beat Zone na Kijanja. Bwana, mimi napenda sana watu nguvu tufanye interview ya kijanja ambayo ni interview ambayo inaeleweka, kila mmoja aweze kuelewa kitu gani ambacho kinachokuwa inaendelea siku ya leo. Au vipi?
Yeah.
Okay, karibu sana bwana.
Asante sana sana.
Okay. Unaweza ukanipa story yako fupi kuhusiana na mziki kabla kuingia na mziki. Historia yako fupi.
Ah, mimi historia yangu fupi ya maisha yangu mimi
Ndio. Sawa sawa.
ni mwaka 2012 nilimaliza shule ya sekondari Tabora, shule fulani wanaita Kariakoo Sekondari.
Ndio. Kariakoo Sekondari.
Okay.
Ndio.
Nimemaliza pale shule nikajiunga na mafunzo ya VETA udereva.
Yeah. Sawa sawa.
Nikamaliza hiyo kozi ya udereva kama mwaka 2015 kama vile.
Sawa sawa.
Nimemaliza nani masomo yangu, so nikajiunga na kikundi cha dancing.
Yeah, sawa sawa.
Tabora pale kuna crew fulani wanaita Dance Machine Crew.
Dance Machine Crew. Aha.
So ikawa tunachafua kwenye mapati kwenye nini na nini na nini wanachafua. Umeona?
Viduku sana tu mwanangu, sio?
Viduku sana mno panga boy nini. Okay, so nimejiunga hivyo hapo kati nimefanya fanya hivyo katika matamasha, mashow, tunaenda kama crew la dancing.
Sawa sawa.
So kuna wasanii ambao tuliokuwa tunaenda nao huko katika mashow, mapati nini.
Huko. Ndio ndio.
Umeona hasa katika ile fani fulani ile nimeenda na dance, hatimaye na mimi nikaanza kuimba.
Yeah.
Nani sijajua kwa ni tamaa sijui nini.
Yeah.
Umeona, so na mimi nikaanza kuimba ndo mpaka leo hivi naimba.
Eh bwana.
Na nimeanza kuimba na kama vile mwaka mmoja yani.
Mwaka mmoja tu hivi.
Mwaka mmoja tu hivi.
Okay, haina mbaya mwanangu.
Yeah.
Design fulani hivi, unajua ni wengi sana ambao wanakopa wanapenda kuingia kwenye masuala ya uimbaji na wengine wanakopa wanaingia katika masuala ya uimbaji wanakuwa wanashawishiwa.
Of course.
Labda na mtu gani aliyeweza kukuinspire wewe mpaka kuingia kwenye masuala ya kuimba? Mtu aliyeweza kukushawishi labda ingia mwanangu kwenye masuala ya kuimba unaweza.
Mimi mtu ambaye aliyeni inspire mpaka kuingia kuimba Ni blaza wangu from another mother, Shady Clever Ban Record.
Ndio. Au sio?
Kwa sababu yule Shady Clever mimi ni kama blaza wangu na ni kiongozi wangu kwa sababu yani tume hustling pamoja Tabora.
Sawa sawa.
So tu yeye nani kama zali fulani la Popo Bawa likampitia, ndo nani akakimbilia Bongo ndo kupata kiki na jina hivyo.
Eh. Okay.
Ndo.
Mwanangu, toka uanze kuanza ngoma, kuanza kuimba, ushapiga ngoma ngapi?
Mpaka sasa nimeshapiga ngoma kama tatu, lakini moja haikuwa official.
Yeah.
Lakini sana sana, sana ni mbili ambazo zilikuwa ziko official.
Yeah. Ushaachia tayari ambazo zinasikika kwenye radio station labda tayari, sio? Vituo vya habari tofauti tofauti ushapeleka.
Tayari. Tayari, of course, yeah.
Au sio? Hapa nyumbani Zanzibar au huko Dar es Salaam?
Hapa Zanzibar pia nimeshapeleka, nishachia na Dar es Salaam pia.
Ah, ushaachia. Okay, Dar es Salaam.
Oh.
Okay, fine, ina mbaya. Itakuwa vizuri zaidi bwana, niko leo na mtu mmoja mzito sana, lakini hii hapa moja kwa moja utaweza kuipata pia kwenye YouTube yangu. Hapo baadaye baadaye nitakuja kutajia YouTube kwa sababu sasa hivi nina YouTube TV kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo ina maana show ikiwa inaendelea humu ndani au interview kubwa sana itakuwa inaendelea humu ndani, utakuwa ukija kwenye YouTube unakuwa unaipata. Watu wa group ya Beat Zone Kijanja wanakuwa wanaona live huyu jamaa ambaye anazungumza humu ndani, unakuwa ukiingia kwenye group ya Beat Zone utakuta tayari nishakutumia na unaweza kuona kwamba mahojiano yanaendelea vipi humu ndani au interview hii ya Kijanja inaendelea vipi humu ndani, au vipi? Oya, mtu wangu wa nguvu wewe.
Yeah.
Unajua sasa hivi game imekuwa ni ngumu sana kuhusiana na music. Wewe umejipanga vipi kuhusiana na huu muziki?
Sana. Sasa bwana, kweli changamoto challenge zipo kibao katika muziki.
Sawa sawa.
Umeona, ndo maana sasa hivi yani wasanii wadogo tumeshtuka kidogo.
Yeah.
Umeona, unapofanya ngoma moja inatakiwa yani ukomae nayo mpaka uone inakufikisha wapi ngoma.
Sawa sawa.
Umeona, ndo maana mimi yani katika yani toka nianze kuimba mpaka ni mwaka umekatika na kidogo na kama ngoma mbili tu.
Yeah. Aha.
Umeona, kila ngoma yani mpaka yani nihakikishe imeniletea manufaa fulani, show fulani, mauzo ya mitandao fulani.
Yeah. Au sio?
Ndo naachia kitu kingine.
Au sio?
Of course.
Okay. Familia labda na kwa ujumla inakusupport vipi mziki wako ambao unaoendelea nao?
Familia bwana, binafsi yani kwa mimi kwa ukweli familia inanikinga kinga. Umeona, kuhusiana na muziki kwa sababu yani nikiangalia familia yangu nzima mimi wapo katika dini.
Kuhusiana na yeah.
Umeona, katika dini.
Sawa sawa.
So si yani support kubwa sipati katika familia yangu. Ila ndo kama hivyo tunalindana. Lakini sasa hivi naona kidogo mioyo zao zinaanza kufunguka kwa sababu kidogo tilika laki mzee fulani mziki mziki mziki.
Wanaona.
Sasa hivi kidogo mwanangu wapi? Mwanangu nimeona video yako sehemu fulani hivi na hivi. Umeona, at least kidogo sasa hivi kidogo maelewano na familia kidogo yanaonekana kwa sababu nishakuwa na mimi na msaada pia, sijawa mzigo yani.
Yapo. Au sio?
Of course, yeah.
Kwa hiyo mziki tayari ushakupa faida za kutosha wewe mwenyewe.
Si za kutosha. Umeona, ni kidogo, umeona, lakini sijajutia kufanya mziki.
Hujajutia kufanya mziki mpaka sasa hizi hujajutia.
Sijajutia.
Mafanikio gani makubwa ambayo uliyopata ambao ukikaa uweze yani kuyasahau na yakumbuka kila muda bwana, ya mafanikio nilikuwa nimeyapata ni makubwa sana kwa upande wako wewe mwenyewe ukikaa na hata mimi nimekuuliza hapo kwa haraka haraka utayataja ni haya hapa.
Bwana, kiukweli mziki kama mziki mafanikio yani haujanipa makubwa sana.
Ndio.
Ila tu yani umenipa mafanikio kidogo.
Kidogo tu.
Kidogo, lakini yani ni kiasi chake kwa sababu yani mziki umefanya mpaka sasa hivi nimejenga nyumba yangu.
Umejenga nyumba. Lili.
Nimejenga Lili Mwanza, Rock City Mwanza, Mwanza.
Bwana. Unajua that's why kama wewe ambao unaisikiliza Beat Zone Kijanja kupitia ndani ya Swahiba FM 102.9 inakuwa vizuri zaidi ukaelewa kwamba tukajua huyu jamaa mafanikio yake, mafanikio ndio kama haya, anasema mafanikio madogo. Kujenga ujue soma siara baba.
Kawaida, kawaida.
Watu wanajaribu lakini wanashindwa mwanangu.
Kawaida.
Hongera sana kwa upande wako.
Asante sana, asante sana boy.
Jinsi gani muziki ulivyoweza kukupush na kuweza kukufikisha sehemu hii hapa hii.
Of course, yeah.
Okay, mwanangu, mpaka sasa hivi una girlfriend labda au tayari ushapata mchumba?
Njoo. Haifanyi kazi.
I say bwana.
Mbona umecheka sana?
Nani kwa sababu gani? Hili swali yani nakutana nalo sana sana katika vituo mbalimbali vya televisheni na vya FM.
Aha.
Ilikuwa ichukui.
Umeona mimi kama mimi bwana
Eh?
bado sijaoa.
Ndio.
Sijaoa ila nina mchumba yani of course.
Mchumba.
Wanisamehe.
Mbona unacheka sana?
Wanisamehe mchumba.
Anaitwa nani?
Bwana mchumba huyo Anaitwa Rukia Abdallah na nipo naye sasa hivi.
Uko naye sio?
Watamuona YouTube, watamuona.
Yote unadhani atamuona. Bwana amekaa fresh sana. Unajua kuna kitu kimoja ambacho kipo. Tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukamwona tukimwona Diamond Platnumz pia akiwa anatoka na mama Nazali, labda ukiona kufanya interview moja matata sana, na pia huwa anatoka na Shemera au anatoka na shemeji yake au anatoka na mke wake. Lakini jamaa mshikaji wangu wa nguvu naye pia ameweza kuja kwenye interview, pia amekuja na shemeji kwamba kuto kumwacha na kumueleza kwamba mimi naenda kufanya kitu fulani leo, naenda Swahiba FM 102.9. Amekuja na shemeji, ila baadaye shemeji nitamuuliza maswali hapo baadaye. So sasa hivi niko na mzee baba mwenyewe, nimeko naye hapa, ametula mshindo design kama hapa, amekaa fresh sana. Okay mwanangu, najua mafanikio ni makubwa sana uliweza kuyapata, ndo kama hayo hapo ambayo uliweza kuniambia kwa upande wako. Je, ni misukosuko gani ambayo unakutana nayo katika mziki wako ambao unakuwa unaufanya kwa mfano?
Kwa kweli mimi misukosuko ambayo naweza kuipata ni mingi. Umeona, kwa sababu yani mimi mziki ambao naofanya ni kama vile klanka fulani, yani mziki ambao na kingine yani zile chuki chuki fulani za watu, mara wewe mziki sio kivile, wewe maneno maneno
Maneno maneno nini? Watu wanaongea sana.
ni mdananda wa wasanii mtongoze marehemu nini ndio kama hicho kama wanaongea sana mdananda, mambo kibao, bila kujua nini maana yake, unafanya mziki kwa ajili ya mauzo nini na nini kausha.
Wanaongea tu yani washikaji bila kujua nini maana yake nini.
Umeona, ila mimi yani nafahamu toka moyoni mziki mimi naufanya kama kazi, sifanyi kama mauzo.
Au sio?
Mauzo nafanya katika kutupia pamba hivi, lakini mziki ni kama kazi katika kujiachia.
Waya kujiachia yani kama pole kujitupia mcheni mkali nini.
Bling micharazo.
Yaani huyu jamaa, oya sikia bwana, sikiza vizuri kijanja. Huyu jamaa mwanangu katupia humu ndani kwa sababu kaja yani like sijui nimfananishe na nani yani unaelewa? Yani role model wako ni nani kwanza?
Of course mimi role model wangu ni Baisa Blue kwa sababu ni kakaangu ambaye nipo naye sehemu moja katika click za mavazi. Sometimes ananiambia mdogo wangu vai vai.
Au sio? Bwana, huyu jamaa role wake ni Baisa, anaweza kusema ni Mr. Brew, design fulani hivi, au sio?
Yeah.
Hivi kitu gani ambacho wewe ukifanyiwa au ukitendewa sasa hivi unachukia sana, yani unakuwa ukipendi kabisa katika maisha yako?
Sasa kwa kweli mimi kitu ambacho nikifanyia ambacho sikipendi kabisa kama kukatishwa tamaa na mtu kitu. Bwana, huo mziki huwezi achana nao, nachukiaga sana. Nachukiaga sana.
Lakini unapiga moyo konde, maisha yanaenda.
Lakini napiga moyo kwa of course nikatishwa tamaa hivyo yani.
Bwana. Bwana, leo niko na mtu mmoja matata sana. Bwana anafanya vizuri sana katika game ya muziki, lakini ni bado underground ambaye yupo, ambaye anachipukia, anafanya vizuri sana katika game design kama hapa. Yeye anasema ameshapata mafanikio mawili matatu, ni machache, sio ni makubwa sana kwa upande wake, lakini amepiga sana hatua. Kwa nini ambacho kitu gani ambacho yeye mwenyewe ambacho anachukua anakifikiria au anachukua anakiona kwa upande wake, anasema yeye bwana kukatishwa tamaa uaga anachukia kinoma noma, yani hapendi sana. Mwanangu, nikuulize swali la kizushi.
Uliza kitu.
Okay, unasema kwamba huyo ndo mama mwenyewe. Kabla huyu ushakuwa na mwingine zaidi labda.
Hapana, kwa sababu yani mimi kama mimi ndio maana nilikwambia hapo first kuwa mimi familia yangu mimi ilikuwa dini na masomo.
Yeah. Yeah.
Umeona ndio kama hivi nilivyoanza kufanya muziki ndani ya mwaka ndio nikampata mama huyu ni mchumba wangu.
Au sio?
Hivyo.
Mshaenda kupatikana labda nyumbani kutambulishana hivi?
Kumbe
Bado.
process zitafanyika.
Process zinafanyika, sio?
Zitafanyika.
Okay, ina mbaya bwana, unaisikiza bizana kijanja. Niko na mkali wao.
Of course, yeah.
Au sio?
Mauzo.
Nguruma kidogo mzee wa mauzo. Wakusikie kwanza, nataka nikusikie kwanza jinsi gani unavyokuwa unachanika na kupasuka. Mtu wenzetu hivi mdogo mdogo. Nikusikie sasa.
Yo. Mauzo. Eti weta leta nyingine tunywe mpaka tuzime, wa mauzo ndiye mfalme, TANESCO umeme msizime. Bamedi ni subili, nataka nikupe sili, ongeza nyingine mbili, kozi tupo wawili wawili. Ati ngoma mizuka inale nale, cheza legeza tusale sale, pale pale usilale, binuka inuka tizika mpaka tukeshe leo, mpaka tukeshe. Hivyo yani, hivyo, hivyo.
Au sio mwanangu? Bwana mwanangu uko vizuri sana naona unazidi kupasuka vizuri zaidi. Au sio?
Of course.
Twenzetu tupande na uapa, huu ndo mzigo wake. Unaitwaje mzigo wako mwanangu?
Mzigo unaitwa Leo ndo Leo, yani leo kama leo yani.
Leo ndo kama leo.
Leo ndo kama leo.
Bwana, huyo ndio Mauzo, tuende tukusikilize mzigo wake. Atapanda nao design kama hapa, anakuambia leo ndo leo. Asema kesho ni muongo, sio?
Yeah, hivyo yani.
Oi, piga kelele hapo ulipo bwana, tusikilize mzigo huo hapo.
Oh,
Twenzetu hivi nao. Chop!
yeah. Wabauzo B.O.B Micharazo dedicated. Ah, kina dada wamependeza, ndio zetu kuwapoteza, hapa kunywa na kuteleza, wahuni wanalicheza. Weta leta nyingine, tunywe mpaka tuzime, wa mauzo ndiye mfalme TANESCO meme msizime, Bamedini subili, nataka nikupe siri, ongeza nyingine mbili, kozi tupo wawili wawili. Beka Title, B.O.B Micharazo, hala be. Woo! Twende. Ngoma mizuka inale nale, cheza legeza tusale sale pale pale, usilale binuka, inuka, inuka mpaka tukeshe leo, mpaka tukeshe, ili goma lichezwe tu mtushazi na mapapalazi zima tatu mwagelazi, mvuto B.O.B mizuka kwetu ndo kama kazi. Cheza kizembe zembe, Bamedini subili, nataka nikupe siri, ongeza nyingine mbili, kozi tupo wawili wawili. Leo ndo leo, leo ndo leo, leo ndo leo, to dance to bang now my baby. Leo ndo leo, leo ndo leo, leo ndo leo, to dance to bang now my baby. Leo ndo leo, leo ndo leo. Woo! B.O.B Micharazo. Woo!
Imejaa.
Mauzo classic baby. Mvuto classic baby. Ah. Smarty.
Oi!
Ah, Shola Kibabe.
Hai!
Agamang Boy RK wa Mauzo. Yo.
Aha.
Apo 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 apo.
Weka! Oyo!
Woo! Gia. Isa Jesus. Boban. Ah. Hivyo yani. Respect kwa wanangu wote.
Bwana, nimekaa fresh sana design kama hapa, unazidi kusikiliza mzigo mkali sana. Huyo sio mwingine anajiita wa Mauzo, na kweli wa Mauzo kweli.
Yeah.
Sasa kwa vile ambavyo mimi nilivyokuwa namuona hapa ndani ya Big Zana Kijanja ndani ya Swahiba FM 102.9, niko naye katika interview moja ya kijanja sana. Mwanangu, nashukuru sana, mzigo wako nimeuweza kuusikia ulivyokopa uko vizuri. Kwa nini umeita leo ndo leo hii ngoma?
Of course. Ah, leo ndo leo hii nyimbo imeitwa kutokana na feeling tu yani za blaza wangu Beka Title, kwa sababu Beka Title ndo alitoa idea ya hii nyimbo.
Bwana, mundani Beka Title ndo amehusika vizuri zaidi.
Amehusika vizuri zaidi.
Au sio?
Of course, yeah.
Bwana, nasikia kweli hapo sauti yake leo ndo leo.
Leo
Yaani kwa sababu kuna link ile, link yake ile kama yeye kama anabembeleza hivi. Leo ndo leo. Okay, ni fresh mwanangu, haina mbaya zaidi kama hapa. Nazidi kufurahi. Idea ndo umeniambia idea ilikopo ni nini zaidi?
Nani idea ya hii nyimbo ilikuwa ni masuala ya kupart kubang.
Ndio.
Nani hii hapa nyimbo ni dedication ya kubang kama vile wanafanyaga makomando kina Msami kina nani. So ndo kama hivyo yani katika ni mambo ya party of course, yeah.
Au sio?
Kubang club.
Okay, hiyo mbaya mwanangu. Okay, fine. Alipokuwa hapo amekupa idea kama hizi na ukaamua kuzifanya na kuweza kufanya kitu kama hiki hapa. Unahisi hiki kitu kitafika pale ambapo unapopataka kabisa?
Nani hichi kitu hichi hapa kitu na uhakika wa 100% kama support endapo itakuwa kubwa, kwa sababu kwa bara kule kwetu kidogo nani kimenipa kidogo
Mwamsho fulani hivi.
mwamsho fulani show mbili tatu hivi nini na maisha hivyo.
Okay, mwanangu, katika ngoma zako kali, katika kwanza katika kabla ya huko, katika wasanii gani ambao wewe unawakubali sana? Wasanii nikisema katika wasanii watano wa kiume unaowakubali kutoka katika ndani ya Bongo Flava.
Okay. Wasanii watano ambao mimi nawakubali Bongo Flava.
Ndio. Ndio.
Kwanza ni Diamond Platnumz.
Ndio.
Anafata wanamuita Busy Babylon by Blue.
Sawa sawa.
Anafata Beka Title.
Sawa sawa.
Anafata TID Mnyama.
Sawa sawa.
Wanne hao.
Wanne hao wanne bado mmoja.
Anafata nani ndugu yangu wa damu, kwa sababu yani hujaniambia Wasingeli kwa sababu
Mimi nimekwambia wewe Bongo Flava na maana imejumuisha, unajua na Singeli imeingizwa katika Bongo Flava siku hizi. Wewe kama unampitisha sio mbaya, si tukamsikia na kwa ni mpango mzima kwako tena kwetu sia pia.
Bana, sasa kwanza sasa hivi yani hapa ametumia SMS kuwa ametune in.
Au sio?
Umeona ndugu yangu wa damu ambaye nimehangaika naye katika kazi mpya yani.
Ndio.
Umeona wanamuita Dulla Makabila, mzee wa huja ulamba.
Au sio?
Umeona tune in mzee.
Kwa mwanangu jamaa ushapiga naye mgoma mzigo mpya sio? Unakuja tuusikilizie.
Hapana. Kuna kazi yake fulani hivi ambayo mimi nimecheza katika video yake, yani nimesimama kama polisi fulani hivi mgambo.
Okay. Au sio? Okay, ni fresh katika Bongo Flava wanawake watano au wasanii watano wa kike unaowakubali wewe.
Nani kwanza katika nani wasanii watano wa Bongo Flava kike ambao nawakubali, kwanza mmoja ni dadangu na mshauri wangu wa karibu Vanessa Vimani Mbe.
Ndio.
Wa pili namkubali ni Nandi.
Nandi. Okay.
Watatu namkubali ni mwanadada ambaye kidogo mwenye mafigiso figiso, balingo, mishauo nini na nini, Ruby.
Lubis.
Yule mwanamke yule hatari.
Aha. Aha.
Wa nne dadangu mkubwa ambaye nimezaliwa, nimemkuta, nimekuwa na akili, yeye anaimba tu mpaka leo yupo hiti.
Yeah. Ndio.
Ndi Lady Jaydee.
Okay. Watano.
Watano tunafunga na kurasa ni mwanadada ambaye anayejituma na juzi kati hapa kafanya nyimbo na rafiki yangu pacha wa karibu.
Ndio.
Wanamuita Nandi.
Nandi sio?
Hivyo yani.
Okay, yeye mbaya mwanangu ameweza kunitajia wasanii jumla ni 10 ambao kwa upande wake anaweza kuwakubali sana kwa upande wake yeye. Labda unaweza kaniambia kuna wasanii hapa Zanzibar toka ukae unawafahamu labda hivi.
Of course yeye anafahamu.
Okay, mnitajie wasanii ambao unawakubali Zanzibar wewe.
Si bwana.
Yaani Zanzibar Flava ambao unawakubali ile ile yani. Kacheka kwanza. Oh jamaa mimi, unajua nini mwanangu ananifurahisha sana kwa sababu the way jinsi anavyocheka anacheka na pozi zote.
Haujaona pesa hapa.
Yaani utamwona kwenye YouTube na utanifuatilia huko, hata utakupa ni mpango mzima. Hetu zetu mwanangu.
Si wana Zanzibar hapa yani. Msanii mmoja ambaye ninamkubali sana toka nifike hapa yani mpaka yani yeye mwenyewe anafahamu kuwa kama ninamkubali yani Zanzibar, kizazi kama Zanzibar. Wanamuita Sultan King.
Bwana Suri.
Sitaki lawama. Hatari wana. Hiyo ngoma yako bro iko fresh.
Okay, ni fresh sana. Hii ndio vizuri kijanja design kama hapa ndio kama vizuri zaidi. Labda kuna wa kike pia nao unaweza kuona mfahamu.
Kiukweli nani msanii ninayemkubali wa kike ni dadangu ambaye ni maarufu mkubwa kwa sababu yani mimi kiukweli yani kwa wasanii wale wa umuhimu hapana, ila mimi nafahamu ni msanii ambaye ni ashakuwa star mkubwa wa Tanzania nzima, ila anaishi Zanzibar.
Yeah. Au sio? Ndio.
Umeona wanamuita Baby J.
Baby J, sio?
Yeah.
Ndio ambao unamfahamu unamkumbuka design kama hapo.
Namfahamu na namkubali kwa sababu anajituma na ana saini kampuni yake mwenyewe na wasanii wake kuwasimamia na kuwasaidia.
Bwana. Au sio?
Respect kwake dadangu.
Okay. Haina mbaya, hii ndio Bizana Kijanja kutoka ndani ya Swahiba FM 102.9. Design kama hapa tumepiga story mawili matatu design kama hapa nadhani wewe umeweza kuisikia toka ulipokuwa umeanza kufungulia redio yako toka hiyo asubuhi, lakini hapo ulipokuja kwenye Bizana Kijanja nadhani nimekuambia kwamba nitakuwa na interview moja exclusive interview moja matata sana. Niko na mchango wa nguvu sana leo humu ndani najiita wa mauzo. Design kama hapa la nitaruhusu simu za kuweza kumuuliza maswali huyu jamaa, wewe ambaye unaisikiza Bizana Kijanja inakuwa vizuri zaidi. Naruhusu simu, niruhusu simu ngapi? Nitaruhusu simu 6 tu kuweza kumuuliza maswali huyu mshikaji. Mumuulize moja kwa moja hapa hapa kupitia Swahiba FM 102.9 na ni poa sana kwa upande wangu hata na kwako wewe pia. Utapiga simu kwenye namba 0772 102 900. Uliza swali lako moja kwa moja hapa ndani ambalo wewe unalihisi kwa upande wako, mimi ni labda nimelipitia kuliuliza au ni sijaliuliza kwa upande wangu wewe, lakini ulikuwa unataka kuuliza, basi utauliza moja kwa moja kwenye namba 0772 102 900. Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello.
Hello, unaongea na SK kutoka maeneo ya Jongoi.
Okay mwanangu SK, muulize wa mauzo swali moja kwa moja.
Kwanza mimi napenda kumpa hongera kwa sababu kucheza na chana vibaya, yaani iko too much zaidi ya darasa.
Sawa. Okay.
Asante sana.
Kwanza nampa pongezi, licha ya pongezi napenda kumuuliza swali.
Asante, asante.
Unajua sasa hivi kwenye muziki kuna competition kubwa sana.
Ndio.
Sasa labda yeye tuambie amejiandaa vipi katika kuwafurahisha mashabiki zake, kuzidisha idadi ya mashabiki ili kuweza kuinuka zaidi ya hapo alipo.
Okay, asante sana mwanangu. Ina mbaya, swali hilo hapo ni la kwako, unaweza ukamjibu.
Okay, swali umeuliza zuri kwa mauzo hapa. Muona, so nimejipanga vyema na ndio maana nimefanya mziki bara, nimeona kama vile bado, yani bado. Muona, so nimevuka maji mpaka Zanzibar. Muona, na hii yote yani ni kwa ajili tu yani ya nyie mashabiki zangu ambao wa Zanzibar wapya muweze kunitambua fresh, na ninatua ya media zote ambazo ninazofanya hapa Zanzibar, na imani umeona, nitatusua tu fresh na kila kitu kitaenda poa. Umeona, cha msingi ni kukomaa tu na juhudi ambazo ninazozifanya mpaka shabiki wangu wewe mwenyewe utaziona live. Hivyo yani.
Okay, asante sana. Hiyo ni simu ya kwanza, ameweza kujibu swali vizuri zaidi. Hii hapa ni simu ya pili. Hello.
Hello?
Yes, naongea na unapiga simu kutoka wapi?
Anaongea na bosi Amadi hapa kutoka Mwerawa.
Okay, Msamali, uliza moja kwa moja swali kwa jamaa wa mauzo leo.
Bado nataka kumuuliza sasa, labda kwanza kwake mziki, labda ni changamoto gani ambazo anaweza kukutana nazo mpaka sasa hivi, yaani vile vikwazo ni kipi, labda anapotaka kwenda kuimba nyimbo, unajua tena mambo ya wasanii, inawezekana mara anamfuata DJ huyu anamzingua, mara hivi wengine wale pesa akimbie, labda ni changamoto gani ambazo namkwaza katika mziki wake mpaka sasa hivi, labda kumuuliza hivi.
Okay, asante sana, swali hilo hapo la kwako, unaweza kulijibu.
Okay, ni swali zuri.
Ndio.
Umeona, changamoto ambazo nimezipata Sosili ni nyingi. Changamoto nimezipata, changamoto na changamoto mojawapo ambayo yani waga inaniuma mpaka leo ni siku ambayo nimefanya ngoma yangu ya kwanza, yani ngoma yangu ya kwanza ambayo unajua unavyoanza mwanzo bwana.
Ndio.
Umeona, hasa mimi yani nikajua nimeua. Umeona, nikachukua CD langu nikalipeleka Clouds FM kwa Mchovu.
Na.
Bwana, nilifika pale kwa Mchovu, Mchovu kasikiliza akaniambia kuwa mauzo hii inabidi nani, inabidi yani ukangue mapela. Kwa hiyo wakajipa hii kazi mbovu. Sasa na isema wala mimi sasa niliumia sana yani. So nikazidisha juhudi, ndio mpaka leo ndo kama hivyo yani.
Au sio?
Hicho ndicho kitu ambacho kilichonipain sana.
Okay, asante sana, ina mbaya. Bwana, ni kosa utakiwa kutaja redio nyingine.
Of course, yeah, so nimepitiwa.
Umepitiwa, sio? Okay, ina mbaya. Maana utatuta jamaa mwenye meneja masoko anasikiliza huko, atakuja kukulipisha.
Of course, yeah. Anisamee maswali mengi.
Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello. Yes, naongea na napiga simu kutoka wapi? Nani?
Shabani kutoka Medina.
Okay, Shabani kutoka Malindi, uliza swali moja kwa moja kwa mauzo.
Nataka muulize RK au amewataja ni ndugu zake Adamu.
Kama nani vile?
Ha?
Kama nani ambaye nilimtaja, kwa sababu nimetaja wasanii wengi kidogo.
Kama Vanessa Mdee, Nandy.
Okay, haina mbaya. Ina maana amekuuliza yeye ni ndugu zako wa damu kweli au ndugu zako wa damu, yani vipi yani hajaelewa jamaa.
Kwanza nani kwanza Smart huyu hapo yani mimi nahisi yani kama vile hadi sijui kuelewa swali lako vizuri. Umeona? Hapo madada nimewataja ni madada ambao nawakubali.
Sawa sawa.
Nawakubali na kwa ushauri pia, ila sijasema kuwa ni dada zangu yani, hapana. Umeona, ni wasanii wenzangu kwa sababu nishafanya show nao mbili tatu za Fiesta hivi na hivi.
Ndio. Ehe.
Of course ya ndo kama hivyo.
Sawa sawa. Okay, nadhani umeweza kulipata jibu lako vizuri zaidi. Ina maana hao ni watu wake wa karibu sana. Kwa hiyo ina maana mtu wako wa karibu sana unaweza kumuita huyu ni damu yangu. Yes, kuna misemo siku hizi inakuwa hivyo. Huyo hapa msikilizaji kwenye line, hello.
Wakuitwa Smart Popo Lalila, naambia mtu mzima.
Kama kawa kama dawa wali nazi mpunga kitenesi haizioni hiyo Kimasai live ile pale imeonekana. Niambie mwanangu mwenyewe.
Unatisha kinoma noma mjengoni hapa.
Ai, piga kelele hapo ulipo kwanza wewe mwenyewe tu. Okay, ni fresh, uliza swali moja kwa moja kwa huyo hapa wa mauzo.
Bwana, kwanza mimi Niseme kwamba jina langu naitwa Maunga Ali Maunga ama Tajiri Mtoto bwana, ni makamu wa rais ndani ya matumizi kempo upande fulani za nyumba Manzaferesi hapa. Bwana, kwanza nimpe pongezi kijana kwa kufika hapo mjengoni na kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho ndani ya Big Zone ya Kijanja.
Ndio. Kama kawa baba.
Nimwambie kwamba tupo tunasikiliza hapa na tunategemea kazi nzuri kutoka kwake. Kwa hivyo mimi nimwambie asituangushe, yani tunasubiri kazi nzuri kutoka kwake. Swali langu ninalotaka kumuuliza ni moja, kwamba labda umri wake ni umri gani ama ni miaka mingapi?
Sawa sawa. Okay, ino mbaya mwanangu.